Mwokozi yuaja, waliokufa watafufuka kuungana na walio hai. Kisha kutakuwa kundi kubwa la kumlaki Bwana hewani, wameshavumilia mateso wakapumzike mbinguni. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Kengele za kuja kwake Yesu hazikomi kulia daima. Vita, njaa, chuki, masengenyo, upendo wa wengi hupoa. Dhambi iliyotendwa Sodoma leo imekuwa kawaida. Bwana Yesu hakika yuwaja, wewe leo wawaza nini? Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Kanisa kubwa nalo laundwa lipingalo amri za Mungu, lililo na werevu mkubwa wa kushawishi serikali. Bwana Yesu aliyatabiri, muonapo hayo kimbieni, jiungeni na kundi la Mungu, uharibifu umewasili. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache. Ni faraja kubwa kwa wateule washikao amri zake Mungu pamoja na imani yake Yesu, wameahidiwa ushindi. Chunguza katika amri kumi, ni amri ipi umeiacha? Yesu aliye Bwana wa Sabato anasema usiache.